Mtazamaji, hapa hata kwa dawa haiwezekani suluhisho likapatikana kwa haraka. Naona itahitaji vikao vingi sana, kwa sababu kuna vuta ni kuvute. Kuna mmoja anaangalia jicho lake kwa maisha ya mgonjwa na maslahi ya madaktari, na kuna mwingine pia vile vile anaangalia pia vile vile sheria za nchi na mikataba itakokutiwa saini. Nafikiri kwamba tumejaribu kusikia kauli zao, lakini ni ngumu. Nimlete Mheshimiwa Pauline Lenguris, alikuwa umefuatilia mazungumzo na hii ni thuluthi moja ya hali ilivyo katika nchi yetu ya Kenya. Umeweza kuona kwamba nyinyi kama kamati ya afya ya bunge, nafikiri mmeweza kuliona swala la Kiambu, nafikiri pia vile limewagusa kwa njia moja ama nyingine na maeneo mengineyo. Suluhisho linaweza patikana vipi ili kuweza kupata mwafaka sio tu wa kaunti hizo na kaunti nyinginezo wakati kuna tatizo?
Yes. Asante Rashid. Tumesikia mambo ya Kiambu na Kiambu inatuonyesha picha ya zile kaunti zingine zote. Because, na sidhani kama hii ni shida ya Kiambu kaunti peke yake.
Naam.
Katiba ya Kenya ilipea ili devolve health system, health program to the counties. Na pia ikatoa katiba vile wanaweza kufanya kazi. National government ilibaki na role ya oversight na policy guidelines to the counties. Lakini tangu devolution, badala tuone counties zikienda mbele in terms of service provision to healthcare provision, tumeona kwamba there's a lot of challenges in the counties right now, na siwezi kusema ni Kiambu peke yake. Kuna malalamishi mengi sana kutokana na huduma ya afya katika kaunti zetu, na sisi tumejiuliza hata kama kamati ya afya, what is happening? Because counties zinapata pesa na wanapata budget mzuri sana kutoka national government, the exchequer. But if you look at the way they are treating the healthcare workers, there's a big problem. Na across the country, healthcare workers wamekuwa wakicomplain, one, about the staffing, kwamba almost all the counties hawana adequate staffing. If you look at in terms of doctors, wako na madaktari wachache kulingana na number of patients, kwa sababu kuna ile tunasema patient doctors ratio. Most of the counties hawajafikia hapo. Tukiona nurses bado wako wachache katika hospitali zetu, na ukiangalia wagonjwa wakiwa wengi na wafanyikazi ni wachache, bila shaka hiyo huduma itakuwa na upungufu, ama pengine workers watakuwa overworked, na pengine at the end hawatapeana service ile kulingana na sheria ile wanapaswa kupeana. There's also lack of equipment kwa facilities yetu. So hata wale madaktari ukisikia pengine saa ingine wana strike kwa sababu hawapatii nafasi na ile equipments wanahitaji waweze kuprovide services kulingana na sheria ile wanapaswa kupeana. So unaona kama daktari anahitaji hili na hili ili aweze kupeana huduma, saa ingine unakuta katika county hazipatikani. So most of the challenge inapatikana, wafanyikazi wanakuwa demoralized, wanavunjika moyo. If you hear the story kwamba madaktari anakaa mwezi 3 bila kulipa mshahara, si madaktari peke yao, hata nurses, hata wale cleaners, na it's a problem across all the counties. Sijui shida ni nini, wanapata pesa. To me, I think it's lack of priorities. Because when they get the money, instead of prioritizing the healthcare, wanafanya vitu zingine, wanaweka pesa zingine, zile programs ambaye zinafanya huduma zingine huko mbele, na ambaye badala ya kupatia huduma, yani priority health sector, ambaye inakuwa na spill over to other projects. Kwa sababu kama watu hawana afya mzuri, hawezi kufanya agriculture. Kama watoto ni wagonjwa, hawataenda shule. But if you look at the priorities county government wamekuwa wakifanya, wanafanya programs zingine ambaye maybe hazina maana zaidi kuliko programs za afya. If you look at most of the facilities, hawana madawa. Patient ataenda, ataona consultant, ataandikiwa barua, aambiwe enda, enda ununue dawa pale nje. Na pengine huyo mgonjwa hana pesa. Atafanya nini? Atarudi nyumbani, ataenda kufa. So there's a big problem. As much as my brother here is trying to anajaribu sana kuonyesha kwamba counties zinaendelea vizuri, kuna challenge kubwa sana katika county zetu.
Naam.
Na unaona hata mambo hiyo ya deduction of statutory deduction, si hata ya KMPDC peke yake, KMPDU peke yake, hata zile statutory deductions ile ambayo wanapaswa kukata katika mshahara na kuremit to the right authorities.
Retirement, SHA,
Mara mingi hata SHA, hata zile KRA, hata NSSF, saa ingine wana delay.
NSSF.
Even nilikuwa na mgonjwa mmoja ambaye anafanya kazi kwa county.
But alikuwa anahitaji matibabu nje. Kwenda kuangalia SHA haijawahi kulipa the whole year. Ilitubidi kama familia tumlipie kama mtu ambaye hafanyi kazi. Na hiyo inaonyesha kwamba counties hawachukui maanani hata ama kushughulikia wafanyikazi wao vilivyo ili waweze kutoa huduma ile wanastahili kupeana.
Naam.
So for me there's a big problem kwa counties zetu in management of our counties, na counties imefail to provide the right healthcare that they're supposed to do.
Naam. Naam, Tom Nyakaba, maneno mazito sana na ya hisia kutoka kwa Mheshimiwa Pauline Lenguris. Anasema county zimefail na ni kama mbaya masuala ya afya yameyachukulii kwa uzito. Nairobi,
Asante sana Rashid, na asante kwa kunikaribisha katika studio hizi. Nianze hapa kwanza kuwa hatuwezi debate maisha ya mtu na mshahara. Hatuwezi debate maisha na haki za kila siku. Unajua maisha ya mtu bahati mbaya ni maisha ikipotea imepotea. Hakuna kurudi kwa haya maisha. Nirudi kwa jambo la pili kuwa
unamaanisha nini kusema ni kama unakubaliana na kile ambacho kinaendelea Kiambu?
sikubaliani kwa sababu Kiambu ukisikiza vizuri madaktari wale viongozi wa madaktari wakiongozwa na rafiki yangu hapa Maskela wanasema wao wanaangalia maslahi ya madaktari.
Naam.
Afisa mkuu wa Kiambu anasema wanaangalia maslahi ya wagonjwa wa Kiambu. Hii ni kumaanisha kuwa ni kama tuko na two different perspective za kuangalia hii huduma ya afya. Huduma ya afya kwa sababu inaitwa afya ni kuwa tunaangalia mwananchi kwanza. Tunaangalia maisha kwanza. Kwa sababu promotion unaweza pata kesho, lakini kama mgonjwa amekufa leo hatarudi.
Lakini daktari pia naye ni mwana.
Sawa?
Kuna haki yake hata madaktari
No, narudi pale.
Na medical cover the full.
Narudi pale.
Naam.
Ndio kusema kuwa haya mambo mingi unayaona yanafanyika pale ni kwa sababu hatutaki kukaa chini tuongee ile inaitwa na openness ili tuweze kutafuta suluhisho. Katika katiba yetu ya Kenya, mwananchi pia yuko na right zake. Daktari yuko na right zake. Hata sisi kama waajiri tuko na right zetu zimepeana kwa ile katiba. Na hakuna right moja kubwa kuliko nyingine. Hiyo ndio katiba inasema vile. Turudi katika mambo mheshimiwa hapa ameyasema. Mimi pia naongea kama katibu mkuu wa ile muungano wa chief officers wa health katika nchi yetu ya Kenya.
Naam.
Health imewaki vizuri sana tukiwa na county government. Wananchi wetu wengi wameaccess afya tukiwa na serikali zetu za county. Jambo la pili, madaktari wengi zaidi wameajiriwa tukiwa kwa serikali zetu za county. Kumaanisha tumejaribu sana kuleta huduma ya afya katika ile lowest level possible ili watu wetu waweze kuaccess afya. But kuaccess afya na kufanya afya lazima pia iko na gharama zake. Na lazima tuelewane. Mheshimiwa anatoka katika bunge letu la kitaifa. Pesa ngapi bunge la kitaifa linapea counties? Unajua hapo ndio tunafaa kuanzia. Jambo la kwanza, na nikwambie hapa wenzangu wakinisikiza we pia, na ni vizuri Wakenya wajue ile majukumu ya afya 96% of health functions ziko katika county government zetu. Functions zibaki katika huko juu ambayo ni Ministry of Health ni function mbili tu, kutengeneza policy na kupeana technical advice to county zetu. Function ngapi?
and oversight.
Na pia wako na hospitali zile tunaziita level 6 hospitals zenye wanaangalia. Lakini ile pesa imebaki katika Wizara ya Afya Kenya hii ni mingi kuliko pesa inatekeleza huduma ya afya katika hizi county 47 zote. Nataka unielewe. County 47 ile pesa zinaweka kwa afya ni kidogo kuliko ile pesa inapeana kwa afya kwa Ministry of Health. Kumaanisha afya venye imekuwa imegatuliwa katika taifa letu la Kenya imesetiwa up for failure. Na tuwezi laumu viongozi wetu ambao ni magavana.
Kama unamaanisha ndugu yangu Tom, kwa hiyo ni kama unamaanisha kwamba anachosema Pauline ni tofauti, kwamba si kwamba kaunti zina pesa ya kutosha,
Yes. Ni tofauti. Hazina kwa sababu nataka
kaunti zinahitaji pesa ya kutosha.
kupeana example ya jiji letu la Nairobi. Jiji letu la Nairobi linapokea sahi kwa hii financial year tumepata 23 billion as shareable revenue. Kwa hii 23 tumeweka 11 billion kwa afya. 11 billion of 23. Kwa hii 11 billion tuko na madaktari wenye tuko kwa kaunti yetu, manurses, clinical officers, watu wa lab na hao madaktari wote ni 4500 katika gatuzi letu la Nairobi. Hizi pesa 11 billion, 8.5 billion itaenda kwa mishahara ya hao madaktari.
Mishahara peke yake.
8.5.
Yeah, 8.5 billion. Actually close to 9 billion of this money will go to personnel emolument, zenye ni salary za madaktari wetu kuhakikisha wamelipwa. Pesa imebaki for development. Hiyo wamesema tununue madawa, tuhakikisha tumejenga mahospitali, to recruit more health workers, na hizo ni bilioni ngapi? Bilioni 3. Ukiangalia kaunti zetu zimetaabika sana kwa sababu hakuna pesa inaingia kwa hizo kaunti. Nairobi kidogo tuko na uwezo ya ile tunaita own source revenue, na Kiambu wako na uwezo ya own source revenue, wanaweza pata pesa kidogo ya kutekeleza majukumu mengine. Kuna kaunti, mimi nimezaliwa Nyamira County. Hatuna hiyo kaunti ya Nyamira haina uwezo wa own source revenue, inaweza lipa mishahara na own source revenue. Saizi tuko na changamoto kubwa kwa sababu hatuwezi lipa mishahara, kwa sababu unajua lazima ukweli sema. Mheshimiwa yuko hapa na anajua shida kubwa saa hii kaunti zinapitia, iko treasury ambao hawaleti pesa kwa kaunti, na shida pia iko kwa mwenzetu pale anaitwa controller of budget mwenye ako pale pia kufrustrate county governments.
Naam.
Kama treasury haijarelease pesa kuja county, county italipa na nini? You know, tukue tu wa kweli pia. Kama hii pesa inatumwa kwa kaunti zetu ijawahi ongezeka. Tulianza mwaka 2013 na around 216 billion, imeongezeka kidogo, na pia unajua ikiongezeka wahudumu wa afya wanaongezeka. Vituo vya afya zinaongezeka.
Naam.
Masoko zetu zinaongezeka. Staff wa county wameongezeka. Nairobi County, tukianza county juzi tumekuwa na wafanyikazi chini ya 10,000. Saizi tuko na 20,000 wafanyikazi wa county.
Naam.
Kumaanisha huduma zetu zinaendelea kuongezeka, wafanyikazi wanaendelea kuongezeka, lakini ile mgao tunaendelea kupata kutoka treasury, ile mgao yetu shareable revenue ijawahi ongezeka, haiambatani na zile functions zenye zinaendelea kuongezeka.
Naam.
Sasa tutakuwa tumesema ni counties, serikali za counties zimefail ama ni national government imeset up county government for failure. So ile ni jambo muhimu sana. Nikimalizia kwa sababu najua mambo ya Kiambu ndio mambo moto hapa. Ukisikiza mambo yanaendelea Kiambu, si Kiambu peke yake. Haya ni mambo yanaendelea katika nchi yetu ya Kenya. Kuwa tuko na wahudumu wa afya ambao tunawaheshimu. Kwanza sisi tunawaheshimu sana, hata mimi ni mhudumu wa afya kibinafsi, mimi ni training ni clinical officer. Tunawaheshimu, tumefanya kazi na wao. Lakini imefika mahali kuwa wanataka kuwa nje ya hospitali zaidi kuliko ndani ya hospitali. Kwa sababu tukikuja tuseme ukweli wa maneno ni shida tuko nayo ni treasury ijarelease pesa ya shareable revenue. Na sisi tunakaa na viongozi. You know, ukisikia watu wameketi ni kumaanisha mazungumzo yanaendelea. Lakini kwa nini tu debate na maisha ya watu? Hiyo ndio swali kubwa.
Sasa naona kwamba ili swali linavyoendelea mmeregesha ni kijembe tu mmemrushia Daktari Dennis Miskellah, lakini kwa hekima sana umetumia hekima Tom Nyakaba, lakini mimi nimeiona hekima yako na nitamrudishia kwamba mbona mnataka kuweza kuvuna maisha, lakini nitakulitafakari tuje kwa kuna kitu umeweza kuzungumza na mheshimiwa alikuwa kwa naja kwako.
Yes.
Mheshimiwa alikuwa kwa haja bayana.
Nataka tu
Nafikiri kile ambacho anamaanisha mheshimiwa ni kwamba mnapokuwa mnakaa na mkaotesha kidole kimoja kwa kaunti kija katika masuala ya afya, vinne vinaotesha nyinyi.
Yeah, kweli.
Kwa sababu nyinyi wenyewe ndio ambaye hamtaki mabadiliko yapatikane kwa kaunti kija katika masuala ya afya. Mngeziwezesha hizi kaunti kama anavyosema Tom, tusingekuwa tunazungumza mjadala kama huu.
Yeah. Nakubali.
Rashid, mimi nataka kuzungumza ukweli na nataka pia kurekebisha ndugu yangu hapa, katibu CEO wa Nairobi, akisema kwamba pesa shared revenue haijaongezeka.
Naam.
Hakuna mwaka even one ambaye hatujaongeza shared revenue. Mwaka uliopita kulikuwa na certain percentage imeongezeka, mwaka huu imeongezeka, last financial year iliongezeka. So kila mwaka collection yetu ya country ikiendelea kuongezeka, pia shared revenue inaendelea kuongezeka. So I don't just have the figures hapa, lakini pesa inaongezeka. Number two, alisema kwamba tunashughulika, tunataka kuangalia masuala ya wagonjwa. Nakubaliana na yeye 100% kwamba ni lazima tushughulikie maslahi ya wagonjwa, lakini pia lazima tutilie maanani kushughulikia pia wale ambayo wanashughulikia wagonjwa, because kama ni mimi nashughulikia wagonjwa na maslahi yangu hajashughulikiwa, ninaweza kutumikia wale wagonjwa kwa njia inayostahili? Siwezi. So as much as we think about our patients, we must also think about our staffs. Na county, tangu tuanze county government, hata hii program ya huduma ya afya ikiwa kwa national government, I think for me it was even better.
No, that's not.
It was better vile ilikuwa kitambo. Lakini tulifikiria vile tuta devolve kwa county government, huduma itaenda karibu kwa wananchi na wananchi wataweza kusaidika.
But mimi nataka kurudia kuambia tena, the challenge mimi nimeona kwamba ni commitment of our governors, sio pesa, because hata kama ni 100 shillings wanapata, put priority to the health, kwa sababu hiyo ndio huduma bora zaidi kuliko zingine zote.
Sio uhaba wa pesa. Naam.
Sio kuweka 10% alafu naenda wengine wanaenda kununua ng'ombe, wengine wanaenda kununua kuku, wengine sijui wanaenda kufanya nini.
Naam.
Pea huduma ya afya better budget.
Na trips za nje.
Huyu amesema amepata 23 billion. Why don't you give enough budget kwa health? You know the number of your facilities.
Akena amesema walipeleka ile, kama nimemsikia sema kwamba walipeleka 11 billion. Katika 11 billion takriban bilioni 9 za mishahara.
Yes.
Kwa hiyo wanabaki na 3.
I love you see what's another problem ya county government, they employ staffs bila kuangalia even the capacity.
And sasa hapo
I'm not talking about Nairobi, but there are examples like that.
unaona
Kuna wale wameajiri wafanyikazi wengi zaidi kuliko namba ile wanaweza ku support. Na badala ya kuchukua wale skilled staff, wamechukua support staffs unnecessarily.
Na ni essential. Yes. Yes.
So ukiangalia bajeti yao yote, badala ya kuwa na ile 30, 30, 40% ambayo inaruhusiwa na budget, wameweka over 70% wanalipa salaries.
Campaigners.
hapo ndio shida ipo.
So and that is what the governors are messing up, because wanachukua wale campaigners wao wote wanaokotwa, wanarushwa kwa afya.
Kwa payslip.
Yule mtu ambaye anataka kuongwa akuja support governor, unarushwa kwa afya. So you find unakuta wafanyikazi katika idara ya afya wamekuwa zaidi kuliko kaunti mzima.
Naam.
That is the challenge, one problem.
Na bila shaka naona kwamba tutachukua maoni.
Nadhani
Naona pia vile vile Daktari Patrick ananiangalia anasema Rashid lete upande wangu.
Yes.
Lakini nataka kuna sauti tutakaweza kuisikia, maana kama alivyosema Daktari Tom alisema huko Kiambu ndio moto moto. Nafikiri umeweza kumsikia. Kwa nafikiri pia wakazi wa Kiambu wanasema tuzungumze, tusahau kupata suluhisho kwa utatuzi. Na mimi nimeona kwamba hapa kuna ugumu, lakini kuna sauti pengine kama mtazisikia nyinyi wawili sauti zile, tuna imani zitabadilisha misimamo mikali ambayo mko nao. Nikirudi nitaanza na wewe Patrick baada ya sauti za Daktari Githinji.
Around that time, Thika Hospital alone has lost 5 mothers. Yeah? We have a record that Kiambu also has lost a mother. Ruiru has lost a mother. Kihara has lost a mother. Thika level 5 lost 68 babies between May and September. Kiambu level 5 lost 86. 152 mothers over that period for only those two hospitals did not go home with their babies.
Umesikia hiyo, na anazungumza kwa takwimu daktari. Wakati tunasema tukisubiri tutatue clause, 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 kule kuna mtu ana
Sasa sikiza Rashid, na watu wote wa Kenya wasikize.
Naam. Naam.
Mwenye ameongea ni chairman wa KMPDU. Ako na vita na kaunti ya Kiambu. Anatafutilia maneno aoneshe vile kaunti ya Kiambu haifanyi kazi.
Mbona na vita na watu wa Kiambu?
Sasa vita yenye ako nayo na kaunti ya Kiambu imeshaongelelewa hapa. Ni ya mishahara, ni ya union dues, ni ya promotion, ni ya, lakini instead aseme pale kwamba mimi kama union chairman sijapata mshahara juu Kiambu imechukua union yangu hawajaniletea pesa.
Ya medical cover. Medical cover.
Anaenda kwa hospitali anatafuta mgonjwa mwenye ni mahututi. Wale wako huko ndani wanajaribu kutibu. Ameshaambia madaktari tokeni, mwende nje, mkae huko, msitibu mtu. Yeye mwenyewe tunaongeanga naye kila siku, ameniambia mara mingi kwamba shida yangu si wagonjwa. Wagonjwa ni shida yako. Shida yangu si ugonjwa. Ugonjwa ni shida yako. Shida yangu si dawa. Dawa ni shida yako. Mimi nataka pesa. Lakini instead ya kusema hiyo kwa TV anasema mambo ya wagonjwa.
Lakini
Wacha nimalizie Rashid tafadhali.
Patrick
Hiyo namba amesema ni uongo mtupu. KMPDC walikuwa huko jana, hizo hospitali amesema. Wanaendelea leo. Tuwape tu nafasi watoe namba zao. Instead ya kuchukua namba za chairman wa KMPDU zenye anaweka ili alete uongo na hofu katika maisha ya wananchi.
Tuambie takwimu zako.
Ile maneno ambayo Rashid unasikia ati wagonjwa wameanza kwenda mahali ingine ni sababu ya kutiwa hofu kama hizi. Ya? Ukiwa nyumbani wewe ukiwa mgonjwa unasikia hiyo sauti kwa redio. Instead ya kwenda hospitali hapo karibu na wewe mahali hospitali inafanya kazi, unakimbia Kenyatta kukaa huko. Lakini ungesikiza, na ndio tumetokelezea. Mimi hujawahi niona kwa TV.
Tumetokelezea saa hii sababu hii uongo imeanza kuleta madhara kwa wananchi. Sisi hatutaki wananchi wetu wateseke. Tumeweka madaktari kwa hospitali, tumeweka madawa. Hii equipment unasikia mwenzangu akisema hapa, mheshimiwa kutoka Bunge Kuu, katika kaunti ya Kiambu saa hii tumeweka pesa mingi kwa equipment kuliko hata ile wakati ya national government. Wacha nikwambie, wakati tulikuwa tukidevolve, mimi ni mhudumu wa afya, nimefanya kazi kwa hospitali, nimefanya kazi Ministry of Health, nimefanya kazi kwa county, nimesimamia hospitali. Mimi mwenyewe nimehitimu kwa masomo ya kiudaktari. Tulikuwa hapo wakati tulitumwa kutoka ministry tuende Kiambu, tuende Homa Bay, tuende Nyamira. Wakati nilianza Kiambu tulikuwa na wafanyikazi wa afya 1700. Saa hii wafanyikazi wa afya ni 4700. Hiyo ni watu 3000 zaidi, wauguzi, madaktari, nini. Katika madaktari specialist tulikuwa na specialist karibu 58. Saa hii Kiambu kuna specialist 168. Our specialist 100 na sisi tumetrain kama Kiambu, na training ni function ya national government. Ukiwauliza national government, pesa ngapi mmepeleka Kiambu ya kutrain madaktari, na aseme ukweli, hakuna hata shilingi moja. Hiyo pesa yote imebaki national government. Alafu tunaambiwa hamna specialist. So ile kitu iko hapa
Kuna swali nitaka kuuliza daktari na Tom, lakini utalijibu kwa niaba ya Tom. Nyote nyinyi mmekuwa madaktari na mlikuwa mnafanya kazi zenu, na kuna wakati ambapo kuna muungano ulipigania maslahi yenu.
Kwanza alikuwa mwanachama yetu mzuri sana.
Hata mimi nimekuwa kiongozi.
Umeelewa? Kuna muungano ulipigania maslahi yenu, na wakati ule mkipigiwa maslahi yenu alikuwa kwa muangalii maisha ya mgonjwa, kwa sababu muungano ule unaongozwa na kulinda.
Hapana.
Nikisign nikiwa mwanachama ni kwamba kuna kanuni za viongozi kupigania maslahi ya wanachama. Kwa wakati mkivaa sare ya kwamba nyinyi madaktari, ilikuwa kwa maisha ya mgonjwa si muhimu. Sasa hii mmevaa jazi nyingine tofauti, mnasema msiangalie mambo ya madaktari, angalieni maisha ya wagonjwa. Na wale wanasema sawa, mimi hata mama yangu anaweza kuwa mgonjwa, Dr. Miskellah, lakini mimi nimekula kiapo kutetea maslahi ya wagonjwa wangu, madaktari wangu.
madaktari.
Kwa hiyo ni hapa ni kwamba tuelewe wanakotoka, ni kwamba wanaangalia maslahi ya madaktari.
But kabla ya haya maslahi,
Naam.
Wacha nijibu hiyo swali umeshauliza, nimeelewa.
ndugu yangu Rashid,
Naam.
Unauliza wewe kama daktari, kuna wakati umepigania union ukitafuta maslahi yako. Sasa umekuwa serikali unapigania wewe, angalia.
Unasema union ni mbaya.
Sasa wacha nikwambie ukweli, ile union tumekuwa nayo hiyo miaka ingine, wamekuwa wanatetea kwanza maslahi ya wagonjwa, pili maslahi ya daktari, tatu maslahi ya wafanyikazi wote, sio KMPDU peke yake. Ile KMPDU, umewahi sikia KMPDU mbeleni wakiuliza mambo ya dues? Sababu hawakuwa na hiyo vita ya pesa. Hata ukiangalia hii chama saa hii, ndani ya chama ya KMPDU ambapo wametuingiza kwa nguvu, sababu unajikuta wewe ni daktari, pesa imeenda, hata hujapewa kitu.
Rashid, I want to follow up.
So wacha nikwambie, ukiangalia hiyo pesa wameokota, wanashindanga vita, hiyo pesa imeenda wapi, imeenda wapi?
Ile mambo
Hiyo ndio vita wako nayo.
wacha niulize, ni follow up, Rashid.
Sasa wacha nimalize. Mheshimiwa, tafadhali dakika moja, tafadhali nakuomba tu ukubali niseme hii kitu.
Okay.
Katika declaration ambayo Kenya imetia sahihi inaitwa Abuja Declaration, ambayo ndio ilikuwa vita yetu wakati tulikuwa katika tunafunga mshipi kama KMPDU.
Naam.
Sio kuweka kwa tumbo yetu, lakini kufunga mshipi iingie kwa afya. Ilisemekana tunahitaji 15% of national budget iwekwe kwa huduma ya afya. Mheshimiwa ako katika bunge kuu, anaweza kutuambia saa hii katika ile national budget tuko nayo na ile pesa wamepeana kwa afya ni percentage ngapi? Ukiangalia counties, umesikia Nairobi wamepea 50% of budget. Sisi Kiambu tumepea 40% of budget. National government less than 10%. Na hiyo less than 10%, 1% county, 6% national. National iko na functions tatu na hospitali 4. Kila mtu hapa county iko na hospitali 100, hospitali 200, hospitali 500. Na wacha nikupe snippet.
Katika hospitali inaitwa Kenyatta, ingine inaitwa Kenyatta Teaching and Referral Hospital, ingine inaitwa Moi Teaching and Referral Hospital. Uangalie bajeti zao, kila mmoja hakuna iko na chini ya bilioni 15. Sisi kama Kiambu na hospitali 124 hatujafika 10.
Kuna swali nataka kuulize.
So hiyo pesa yenye imebaki pale ndio sasa hawa wanataka kunichapa niwapatie.
Naam. Naam. Kuna nataka kuuliza swali moja kabla nimlete pia vile vile Pauline, na mtachangia nyote.
Rashid,
Kuna swali nataka kuuliza. Naja kwako. Kuna swali nataka kuweza kuuliza. Laiti ingekuwa tumepoteza mtoto mmoja mchanga kule Kiambu kwa sababu madaktari hawakuwa kazini, hatuwezi mrudisha.
Yeah.
Swali hapo tunauliza, haijalishi idadi ya watu waliopoteza maisha. Kama maisha yamepotea kwa sababu ya mgomo watu wako hospitalini, nadhani pia hiyo inatakana iwe inawauma nyinyi kama watu ambao mko ofisini, kwa sababu tukishikilia mjadala kwamba namba sio za ukweli, hata awe mmoja, wake up call kwenu kwamba huyu hata kama ni siku zake, lakini tunasema kama pangekuwa na jitihada labda tungeokoa maisha ya huyu mtoto.
Asante sana, asante, asante Rashid.
Sasa sisi tunaondoka katika ule ukweli wa kwamba watu wanafariki, watoto wachanga, kwa sababu watu wamegoma. Tunaondoa, tunakuja na mjadala ya kwamba hizi namba sio za ukweli. Sasa tufanye na namba kama ingekuwa mmoja tungepata suluhisho, Daktari Patrick.
Acha nikujibu. Mimi mwenyewe hutoa machozi nikipoteza mgonjwa. Nimekimbizana na madaktari mchana na usiku sababu ya kupoteza mgonjwa. Hata mmoja, wacha hata kupotea. Nikipigiwa simu hivi, nimekuwa hapa kwa laini na daktari ametoka. Mimi hutoka kwa ofisi naenda huko. Nikipigiwa simu, mimi ni daktari mpasuaji, kwamba kuna upasuaji ulikuwa imepangwa hapa na daktari aidha amechoka ama hapatikani, nenda nafanya hiyo operation kwanza, alafu naenda kutafuta daktari ako wapi. Katika maisha ya daktari ambayo mimi nilikula kiapo miaka 30 iliyopita, tuko na msimamo moja ambayo inasema maisha ya mgonjwa kwanza, mimi baadaye. In fact, professor, hiyo kiapo nimeshakula mimi.
Hicho kiapo hicho nicho kiapo hicho pia hawa wana
Sasa hao wamekula kiapo wakatupa chini ya meza, hakuna kufuata.
Daktari Miskellah.
Alafu yeye amesema we don't care.
Daktari Miskellah.
Umesikia hapa akisema we don't care how long it takes, we don't care. They do not care.
unajua
Haya, nimpe alafu nije kwako kwa mheshimiwa.
Rashid, unajua wakati mwingine nahurumia sana Wakenya na wale viongozi ambao wanachagua.
Naam.
Sababu gani? Pia tukikaa hapa tukipiga hii story saa hizi, kuna mama leo ameamka asubuhi, ako na mtoto mgonjwa, labda ni mama fua pale Thindigwa, anashangaa atafanya nini mtoto mgonjwa. Akienda KU, akienda KNH, akienda Murang'a, ile line iko pale ni nzito sana, atakosa kurudi kufanya ajira, atafutia watoto wake wengine riziki. Na akienda kufanya fua kwanza, arudi atapata mtoto wake amezidiwa, labda amekufa. Haya maneno si maneno ya kuwekea debate back and forth. Ukisikia mambo wanasema mambo ya budget, devolution ilipoanza mwaka wa 2013, President Uhuru Kenyatta aliwaambia governors hivi kwamba ngojeni kwanza tuwafanye costing ya healthcare, mjue kwamba ili jukumu mnalolichukua iko na pesa ngapi itahitajika kwanza. Ya pili wakaambiwa kwamba let us do a staggered devolution, tuanze na level 2, 3, 4, mzidi mkizichukua polepole. Wakiongozwa na chairman wa COG wao wa hiyo wakati Isaac Ruto, walisema kwamba Uhuru Kenyatta is fighting devolution. Uhuru akasema hivi basi chukueni, mtoto akililia wembe mpe. Wakapewa hiyo kazi. Ya pili ni kwamba KMPDU imewaambia kila siku mnasema kwamba pesa haitoshi, haitoshi. Ni kweli kwamba hapa mnalagaiwa na serikali kuu. You are being conned. Why? Mtu akikupatia 20 billion and half of it ni ya kulipa mshahara, sio amekutrick. Tukawaambia kwamba hii mambo ya kuandika workers, kulipa mishahara, the human resource function, rudisheni national government iweke katika commission fulani kama TSC, kama police commission, isimamie mambo ya mishahara, mambo ya kuandika kwa ajiri na promotions, so that nyinyi mbaki na pesa ya development, ya madawa, ya kusaidia Wakenya. Wakasema hapana, we are your supervisors, we must be. Wao wenyewe wamekataa solution. Sababu gani? Leo hii unataka ku blame daktari kwamba daktari amekula kiapo ya ku save life. Wacha tuulize maneno kwanza. Ili upate kazi katika county, you have to bribe the county public service board. Na wanalijua daktari wanalipa half a million to 1 million shillings ili upewe kazi. Ukinunua kazi, si umeenda kutafuta pesa pale? Hiyo pesa isipokuja, si utaenda strike?
Watuambie mambo ya the bribing that you have to get employed in the counties. That's one. Two, mtu amejaza pale ghosts, wafanyikazi gushi wenye hawako. So kwa payroll imejaa mpaka control of budget anasema kwamba mme overshoot. Lakini kwa ground advisor wa governor amewekwa kama daktari, campaigner wake amewekwa kama daktari, because the people who hand the highest kwa county ni healthcare workers. So what do they do? They put their supporters kwa payroll ya daktari kama nini, kama watu gushi. And that's why they insist on holding to that function. Ya tatu, angalia kama Homa Bay kwa mfano. They employ non-critical staff. Daktari ana retire, wengine wanakufa, wengine wana transfer. Hiyo pesa ikikuwa freed kwa payroll, wanataka kuhire sijui enforcement what, wanataka kuhire drivers, they want to hire cleaners. Yet the critical staff yenye inahitajika pale, they don't hire. The same thing with in my where I work in Embu. Unaelewa? Ya tatu kwamba leo hii ukiniambia kama governor wa Nairobi ama wa Kiambu kwamba nitakupatia karatasi fulani, landlord akikuja muonyeshe kwamba wewe ni daktari, usilipishe rent. Ukienda pale supermarket, hiyo barua ya governor umwambie kwamba akikuacha ununue vitu for free, governor hataitisha taxes zake. But as long as the doctor bado lazima apeleke watoto wake shule, lazima alipe rent, lazima anunue chakula, itabidi kwamba daktari asipolipa miezi mitatu, vile Nairobi wamechelewa kulipa miezi mitatu, itabidi amelia.
No. Nairobi tumelipa mshahara.
Ya nne ni kwamba daktari pia anakuwa mgonjwa. We are also human beings. Leo hii unaniambia kwamba maisha ya mgonjwa ni muhimu. Asante. Daktari mwenye ako na cancer stage 4 mwenye amekosa diagnosis, treatment, kwani maisha yake si muhimu?
Maisha.
That's why tunasema kwamba hatutakubali kama madaktari.
Naam.
Inaitwa gaslighting, eh? Kwamba wewe mwenyewe umenikosea na lia umenikosea, unataka kuambia kwamba usilie sana, ndoa ni kuvumiliana. Hatutavumilia because nyinyi hii mnasema kuna pesa kila siku katika gazeti. Oh, nani amepeleka EACC? Oh, wameenda trips ng'ambo. Oh, wamenunua magari makubwa makubwa. Oh, governor's mansion imejengwa. How comes that pesa ya kila kitu iko except pesa ya kufanya vile wanafaa kufanya?
Naam, bila shaka mtazamaji, nataka kuchukua mapumziko mafupi alafu nikirudi nitaanza na Mheshimiwa Pauline, lakini ukiangalia kwa utafiti upekuzi wangu tu, na hii nakwambia tu kwa faida yako Daktari Patrick, ni kwamba mimi niko na file za wagonjwa wasiopungua 30 na katika upekuzi wangu, na ukitaka pia naweza kukupa baadaye, ambao walipoteza maisha yao katika hospitali fulani kipindi hiki cha walipoteza watoto, kumaanisha kwamba si kwamba tupiganie namba, tukirudi tuokoe wengine wasipoteze maisha. Maanake tusidanganyane, wapo ambao wanapoteza maisha, na kama kuna suluhisho la patikane kati ya KMPDU, maanake mahali imefika kwa huu mjadala, naona kwamba Kiambu anamuona kama KMPDU ni adui wao, ni kama ambaye ndiye ambaye anawahangaisha. KMPDU pia anaona kwamba Kiambu hawatuheshimu, waangalie maslahi kwao. Nafikiri kuna ubabe fulani, na ule ubabe unamfanya mgonjwa ndiye ambaye anahangaika. Kwa hiyo nafikiri tukirudi taka tuangalie kama tunaweza kulishughulikia ile kuweza kupata suluhisho, lakini uhai ni muhimu. Maoni kutoka Machakos, Taita Taveta, Samburu atakuwa anakuja kwa mpigo baada ya muda usiokuwa mrefu. Mada muhimu bado maoni tutaweza kuyapata, lakini naona kile kilichopo ni kwamba gavana anamuona KMPDU kama ndio ngori, ile hali naye KMPDU amekula kiapo kupigania maslahi ya wagonjwa. Kwa hiyo je, tutapataje mwafaka kati ya watu wawili, sio tu kwa Kiambu peke yake, kaunti nyinginezo kama alivyozungumza ndugu yangu Tom ambaye anawakilisha maafisa wengine wa kaunti zingine 47. Mengi baada ya muda usio mrefu.